Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amechanganywa na dakika 508 za kiungo wa Simba Miraji Athumani Sheva kutokana na data zake kuonyesha kuwa ametumia muda mchache kufanya mambo makubwa uwanjani, kitu ambacho pia kinamwaminisha kwamba huenda kama akimpa nafasi zaidi akawa tishio huko twendako, na hii endelea kumjengea imani ikiwa ni mara baada ya kupona ama kurejea kwa Sheva ambaye tangu ligi kusimamishwa ikumbukwe alikuwa majeruhi na hali yake sasa ni shwari mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu mara baada ya kupata majeraha ambayo yalimweka nje. Miraji Athumani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye alipata nafasi mbele ya kocha Aussems Patrick akafanya yake, lakini chini ya kocha Sven kwa muda ambao amemsimamia pia alifanya vizuri sana, na hii ilimtengenezea na inaendelea kumtengenezea mazingira mazuri pale ambako atarejea ama ligi itarejea, basi huenda akapata nafasi ya kudumu katika kikosi hicho cha kwanza chini ya kocha Sven Vandenbroeck. Sheva mwenyewe amefunga mabao 6 na kutoa pasi moja ya bao huku akisababisha penalti 2 ndani ya ligi ambayo pia zote zilifungwa na Meddie Kagere. Ilikuwa mbele ya Kagera Sukari na mbele ya Mbeya City. Sven amesema miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora ni Miraji Athumani, lakini anasema sijamtumia kutokana na majeraha yake. Nina imani kwamba akirejea kwenye ubora wake atakuwa na vingi sana vya kufanya. Sheva kwa sasa alikuwa anamalizia kutibu jeraha lake la fundo kwenye goti ambayo pia aliumia mwaka jana akiwa na timu ya taifa Tanzania. Hali yake imeshakwisha kutengamaa ama imeanza kutengamaa kabisa, na huenda mpaka ligi itakaporuhusiwa kurejea basi akawa kwenye kiwango kikubwa sana, kwa sababu atakuwa tayari ameshakwisha kuanza mazoezi ya jumla na wenzake, huku akiendelea kufuatilia kwa karibu zaidi afya yake namna itakavyokuwa, ili kuona urahisi na wepesi wa kujiunga na timu hiyo ama kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi alizocheza ni 9 kati ya 28 ambazo ilikuwa ni na kama namna hii, ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania ambako alicheza dakika 30, Mtibwa Sugar alicheza dakika 27, Kagera Sukari akacheza dakika 29, Biashara United alipata mileage kubwa alicheza dakika 83, Azam Football Club ilikuwa ni dhidi ya Simba alicheza dakika 33, dhidi ya Singida akacheza dakika 81, Mwadui akacheza dakika 45, yani nusu ya mchezo. Mbeya City alicheza full time, Ruvu Shooting akacheza full time, yani dakika 90 zote akaweza kuzimaliza akiwa ndani ya dimba, kitu ambacho pia kinaendelea kumpa mwalimu Sven Vandenbroeck kazi kubwa ya kuona namna gani ya kuweza kuongea na madaktari, pia kuweza kupambania afya yake ili kurejea haraka, ili kuja kuendelea na majukumu mengine ambayo kwa hakika ni kama yameendelea kuwa chini ya ulinzi hivi, licha ya kwamba amekuwemo ama amekuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kujitibu kwa sababu hajapata kashikashi za hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwa sababu ya aina namna ambavyo amecheza katika michezo kadhaa. Ameshuhudiwa kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia akitengeneza nafasi nzuri kwenye michezo mbalimbali ambayo alifanikiwa kucheza. Lakini yote kwa yote ni kwamba kuhusiana na hali yake ni kwamba anaendelea vizuri, na kama akirejea basi ana wasaa mzuri sana na mkubwa wa kuweza kucheza kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mwalimu ameshakwisha kumwamini, na kocha Sven amemwamini tu kutokana na jinsi na namna ambavyo amejitahidi walau kuweza kuonesha kiwango hicho katika nafasi ambazo aliweza kuzipata na zile ambazo amezitendea kazi, lakini pia magoli ambayo ameshakwisha ama aliweza kufunga katika michezo hiyo ambayo alipata nafasi ya kufanya vizuri. Lakini mwenyewe pia alishawahi kudhibitisha ama amethibitisha kupitia hali yake jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Huyu hapa ni Miraji Athumani akieleza kuhusiana na hali yake inavyoendelea, lakini pia anachotamani kuweza kukifanya mara baada ya kuweza kurejea. Ilikuwa ni moja kati ya mazungumzo ambayo aliyafanya akiwa kwenye app ama channel ya Simba.
Kwenye ile chati na Miraj Athman, Miraj Sheva Shevchenko hapa anasema kwamba amepona Miraj Athman.
Kusema kweli kitu ambacho kilichonifanya hadi nifurahie Simba na hadi leo nafurahi kucheza Simba ni mechi yangu ya kwanza kuanza kucheza, ilikuwa ile ya Simba Day ile. Ndio mechi yangu ya kwanza kucheza Simba ile. Tulicheza na nani wale? Tulicheza nao mechi ya kwanza ile.
Power Dynamo.
Wale. Ndio yani pale nikajiona kwamba kweli mimi mchezaji wa Simba na nafaa kucheza Simba. Ambayo nafanya Simba, Simba B au Simba kubwa?
Yote yote, yani toka Simba B mpaka kwa wakubwa.
Kumbu kumbu ambayo nayo katika Simba ni medali ya Super 8. Nakumbuka kipindi hicho tupo Simba B tulicheza mashindano haya. Tulicheza na timu kubwa kabisa. Lakini cha kushukuru Mungu tuliibuka na ushindi. Kuna timu zilikuwa kama Azam, tuliifunga Azam, tukaifunga Mtibwa mpaka tukachukua ubingwa. Hii ndio kumbukumbu ambayo naikumbuka mpaka leo.
Hiyo ni medali ya Super 8 ambapo katika benchi mlikuwa mnaongozwa na
Super 8 Selemani Matola. Goli langu bora ni la Mtibwa Sugar. Zidi ya Mtibwa Sugar, Simba na Mtibwa Sugar. Niliingia sabu, nakumbuka niliingia sabu kama dakika 60 sijui 70 hivi. Niliingia sabu na nikafunga goli la pili la ushindi. Lile ndo goli bora langu. Pona tayari. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona, sasa hivi nimeshaanza mazoezi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Afya njema, niwe kama zamani. Nitaendelea kufanya vizuri. Naamini nitaendelea kufanya vizuri katika maisha yangu ya mpira kwa sababu mpira ndio nimechagua uwe maisha yangu, kwa hiyo tazidi kuongeza nguvu katika maisha yangu ya mpira. Ugumu upo kwa sababu mimi ni mchezaji natamani kucheza mpira. Yaani kama ningekuwa siumwi naamini ningefika mbali sana zaidi ya pale nilipoishia. Lakini ndio hivyo, ugumu upo. Huwa nikiangalia mechi za washikaji wenzangu, wachezaji wenzangu wa Simba, huwa na miss kucheza, ila ndio hivyo nimeumia. Kwa hiyo nabaki tu kuugumia moyoni kwamba da, nimeumia mimi nitacheza lini. Lakini na imani ugumu upo katika kuangalia wenzio wanacheza uwanjani, alafu wewe hauchezi mpira, upo nje tu. Hilo ndio ugumu kwangu. Natamani lakini ndio hivyo, nashindwa.
kutoka Twitter
Mchezaji wa Tottenham anaitwa Son, jina la kwanza ile sijui, lakini Son, anaitwa Son. Anavaa namba 7 hivi wa Tottenham yule.
Sando, mchezaji wako bora.
Mimi napenda muziki. Napenda sana muziki. Kusikiliza, kucheza napenda.
Ndio maana Fraga kumbe anataka sana ukirudi umfundishe muziki. Kwa hiyo Fraga kumbe ameondoka ajua wapi anaupeleka hili swala.
Namfundishaga, sijui mwenyewe anajua wapi anafanyaga. Sasa mimi sijaoa bwana ndugu yangu. Sijaoa tu, ila nina mchumba. Yupo.
Na mnawasiliana vizuri, mnaongea.
Na tunawasiliana na tuna group letu kabisa la Simba B wale wa zamani wanaocheza. Tuna group letu, kwa hiyo kama ligi kama hivi inaisha huwa tunaongea, tunasalimiana, tunabadilishana mawazo, bwana vipi hivi na hivi na hivi na hivi. Miaka 26. Kusema kweli timu nyingi nimepitia, lakini timu ya Lipuli ya Iringa imenifanya maisha yangu kidogo yamebadilika kusema kweli. Kwa sababu nimecheza Lipuli, niseme yani nimecheza Lipuli kwa msimu wangu mzuri na wenye mafanikio, Lipuli FC. Mchezaji wa kwanza Ibrahim Ajibu, mshikaji wangu kwanza, mshikaji wangu sana. Ukiachana na mambo yake anajua mpira sijui nini, lakini ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mchezaji wangu wa kwanza ndio Ibrahim Ajibu. Mchezaji wangu wa pili Shabalala. Soka kwa sababu nacheza naye au vipi, hamna. Toka kitambo nilikuwa namkubali Shabalala. Mchezaji wa tatu anaitwa Hassan Isiaka. Alikuwa anacheza Simba lakini sasa hivi anacheza Kagera Sugar. Ukiacha na ushikaji pembeni, yani hao ndo nilikuwa na enjoy nikicheza nao huko Simba B, timu kubwa, nilikuwa na enjoy yani kucheza nao. Yani ningekuwa kocha na mimi ningefeli kidogo, lakini ngoja nitaje. Golikipa wangu Aishi Manula. Namba 2 nampanga Shomari Kapombe. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Erasto Nyoni. Namba 5 Agrey Morris. Namba 6 Jonas Mkude.
Namba 7 Deokanda. Namba 8 Chama. Namba 9 Meddie Kagere. Namba 10 Ibrahim Ajibu. 11 mwenyewe. Au ni mpange 11 mwenyewe nataka kucheza mpira.
Labda nataka
11 mwenyewe. Kocha Selemani Matola.
Selemani Matola.
Kwamba ugonjwa wa corona upo kweli dunia nzima, hili ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo kama tunavyoelekezwa na madaktari na marais wetu wanavyotuelekeza kwamba unatakiwa kila saa uwe unanawa mikono yako na sabuni, usipendelee kujishika mdomoni, machoni, puani, ili tuweze kujikinga na gonjwa hili la dunia. Kwa ngumu kwa mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu ile ilikuwa mechi kubwa, yani sijatarajia kama nitacheza afu na performance yangu itakuwa kubwa vile.
Au hawakutarajia hata ile performance hiyo.
Sijategemea kabisa.
Jenny underscore
Mtihani.
tamu hilo.
Swali tamu sema da. Ndio hivyo, unajua. Ujue Simba timu kubwa. Simba timu kubwa, alafu Simba so mimi tu, hata ikiwa kama wewe au mtu mwingine, siku unaambiwa unaenda kusajiliwa Simba, lazima kidogo kuna hali fulani itakujia. Kwa hiyo mimi siku ile naambiwa bwana, unabidi uje sehemu tuje kuongea sisi na wewe ili usaini mkataba tuelewane hapo hapo. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini mimi nilienda na blaza yangu ambaye ni manager yangu, nikaenda naye. Kwenda naye pale tumeongea fresh, mambo yamemalizika. Lakini sasa blaza yangu yeye hakujua kwamba Simba ina utaratibu kwamba mpaka saa 7 mchana ndo wanatangazwa wachezaji. Sasa blaza yangu yeye hajajua kwa sababu blaza yangu ana password zangu za Instagram. Kwa hiyo akapost ile picha. Kwa hiyo blaza yangu ndo alipost ile picha, sio mimi. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na hamu ya kupost ile picha kwa sababu nilikuwa naona mbona saa 7 nyingi zinapita, mimi sijapostiwa. Kwa hiyo lakini mimi sijaposti mimi, aliposti blaza. Mimi kwanza nilianza katika timu moja inaitwa Sifa United pale Manzese Tip Top, ambayo timu hiyo ilikuwa inafundishwa na Hasani Pazi. Ndo alikuwa alogundua kipaji changu kwanza, alionifundisha pale. Baada ya hapo nikaenda timu moja inaitwa Soka Ranger. Soka Ranger nikacheza cheza, nilipotoka Soka Ranger nikarudi timu yangu tena Sifa United mtaani hivyo hivyo. Yaani nilikuwa na kama ndondo naenda Soka Ranger narudi kwangu Sifa United. Kwa hiyo nilipotoka Soka Ranger tena nikarudi tena Sifa United, ndio nikapata bahati ya kwenda Copa Coca-Cola. Nilifika Copa Coca-Cola nikachaguliwa na Simba B. Nikaanza Simba B. Kwanza Simba B nikapandishwa timu kubwa, nikaondoka nikaenda Africa Lyon. Nikaenda Mwadui, nikaenda Toto, nikaenda Lipuli, mpaka sasa hivi nacheza Simba. Sasa nilikuwa nacheza Lipuli. Nakumbuka tulikuwa tunatoka Musoma tunaenda Lindi kwenda kucheza mashindano yale FA Cup yale ya Azam yale. Wakati tupo njiani kule ndo meneja yangu akaniambia kwamba umechaguliwa kwenye timu ya taifa. Sijaamini. Alafu kwanza watu walichaguliwa wengi, nakumbuka kipindi tulikuwa tunaenda Misri ile. Watu walichaguliwa wengi. Na mimi nikamwambia kweli na mimi jamani, nikanarudia mara mbili mbili kwenye page ile, jamani kweli ile jina langu Miraji Athumani ndo mimi au wamekosea jina?
Ukawa mwenyewe bado yani kuamini.
Ni yani ngasi amini mwenyewe yani kama mimi ndo nimechaguliwa timu ya taifa au vipi? Kwa sababu nilikuwa nacheza Lipuli. Nikaitwa timu ya taifa.
Chini ya Monique ilikuwa.
Sijaamini chini ya Munike, mwalimu Amunike.
Okay, ulipofika kambini sasa Taifa Stars, mazingira yalikuwaje? Ulionaje ile mnaenda mazoezi, ya Monique ndo mwalimu, wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje yani?
Kwanza siku ya kwanza nafika kambini kuona wachezaji, kwa sababu sawa kuna wachezaji nilikuwa nawajua, lakini nilivyo unakutana nao timu ya taifa ni the way walivyo, yani unahisi da kweli mimi nitaweza kucheza nao kweli hao. Lakini nilivyokaa siku ya kwanza, siku ya pili nilivyoenda mazoezini nikazoea hali, nikamzoea mwalimu kwa sababu mwalimu mwenyewe alitokea kunipenda, kwa hiyo nikamzoea faster. Sijapata ugumu sana, lakini niliogopa sana siku ya kwanza naenda camp timu ya taifa. Mimi napenda wali njegere na kuku.
Ila kupika yenyewe hivyo siwezi, lakini wali njegere na kuku ndo napenda kula.
Ndio chakula chako bora kabisa.
Nakipenda sana. Napenda kwa muda wenu ambao mliokuwa wote kuniuliza maswali, changamoto za maisha, changamoto za mpira. Kikubwa unachotakiwa ni kufuata masharti ambayo tumeambiwa na shirika letu la tutulie nyumbani, tusizurure ovyo, tuepushe misongamano ya watu, tuepushe kugusana na watu mara kwa mara. Unawe mikono yako mara kwa mara, usipende kushika mdomo, pua, macho. Epuka corona, inaua.